Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Naendelea na somo la Injili Yohane sura ya 6, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kusema yeye ni chakula cha uzima, na yeyote basi atakayempokea atapata uzima, na anaahidi kumfufua siku ya mwisho. Yesu anaendelea kujipambanua kwamba yeye chakula chake ni tofauti na ile mana walikula wana wa Israeli kule jangwani, walikula mana wakafa. Ile chakula kilikuwa na nguvu ya kuwapeleka pengine katika nchi ya ahadi. Wapo waliokula na kufa jangwani, lakini yeye anasema yeye ni zaidi ya ile mana, ambapo yeyote atakayempokea basi atampa uzima na kuishi hapa duniani na kusafiri salama katika nchi ya ahadi ambayo ni mbinguni, lakini anaahidi kwamba atamfufua siku ya mwisho. Ndugu zangu, chakula hiki ni Ekaristi Takatifu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia. Yeyote yule anayepokea Ekaristi kwa imani, wewe muangalie hata vizuri tu, utaona maisha yake ni ya kipekee sana. Anayepokea Ekaristi kwa imani na anayependa kuungama kabla ya kupokea na kuamua kukaa karibu na Yesu, kupata nguvu ya ajabu. Hata mtazamo wake, namna yake, huwa na nguvu fulani ndani yake. Sisi pengine hatujaelewa maana ya nguvu ya Ekaristi, pengine hatujiandai, tunapokea tu pengine kwa ile mzaha mzaha, yani tu hatuko serious sana. Leo tunahimizwa tutambue nguvu iliyopo katika Ekaristi Takatifu. Jiandae vizuri kabla ya kumpokea Yesu. Jitambue kwamba unapokea Bwana wa uzima, na unapompokea huyu ndiye atakayekutia nguvu uweze kusafiri salama, uweze kufika katika nchi ya ahadi mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tuna kama tulivyosikia Yesu anasema kwenye Injili hapo mwanzoni tu akisema kwamba hakuna mtu anaweza kuja kwangu isipokuwa ameguswa na Mungu mwenyewe, Mungu Baba. Ni kweli katika somo la kwanza namuona huyu Toashi wa Ethiopia akiguswa na Mungu. Yeye anasoma maandiko bila hata kuelewa, ana chembe kidogo ya imani, anasoma maandiko ya kitabu cha Nabii Isaya bila hata kuelewa, na jitihada ile ndogo ile ambayo ameionyesha, Mungu anaiongezea, anamsaidia, anamtuma Filipo, anamfafanulia maandiko. Baada ya kufafanulia maandiko, basi anabatizwa na anarudi nyumbani kwa furaha kweli. Ndugu zangu, na sisi tutiwe moyo, tuangalie vitu gani pia tunavyojitahidi navyo. Nilikuwa najaribu kuwaza hivi, huyu Toashi angekuwa anasoma pengine gazeti au habari habari fulani hivi za kwenye nchi yake, hivi kama angepata hata baraka ya kufafanuliwa maandiko na kubatizwa. Pengine sisi hatuna muda sana na maandiko matakatifu. Tunapenda pengine kusoma vistori story vyetu, yani vichekesho vichekesho, yani ndio interest zetu ziko huko, au kukesha labda kwenye mitandao kuangalia tu vitu vya ajabu ajabu. Pengine ingekuwa ni siku hizi, pengine siku angekosa hii baraka. Pengine ungekuta labda yuko kwenye simu anacheza pengine na TikTok, yuko Instagram anaangalia vichekesho vichekesho, anacheka cheka. Pengine angekosa hii baraka. Lakini huyu alikuwa anasoma maandiko na Mungu akatia baraka akaweza kufafanuliwa. Ndugu zangu, sisi tuwe tayari kufundishwa na Bwana. Tia imani kidogo, soma maandiko, jitahidi kuyasoma, utashangaa neema ambazo Mungu atakupatia. Tukubali, tukumbuke hata kipindi cha Kwaresima mababa maaskofu walitumia somo hili kufundisha, nitaelewaje nisipopata mtu wa kunifafanulia? Ndugu zangu wapendwa, sisi tukubali kufafanuliwa maandiko matakatifu, tuyasikilize, tusome, tusipoelewa tukubali pia kufundishwa. Tusiwe na mioyo migumu ya kutaka pengine kujiongoza wenyewe. Unapokuwa na utayari kutaka kusikiliza au ufafanuzi, au unasikia pengine padre anahubiri, sikiliza. Ikiwa kuna neno limesemwa kuhusu nafsi yako unaona kabisa inakugusa, kwa kweli mwambie Yesu, karibu nibadilishe, nifanye upya. Wengi pengine tuna resist mno, pengine hatutaki kufafanuliwa, yani tunaona kama tuna elimu yote, yani hatutaki, tunajiona tumeshaelewa kila kitu. Wale ambao wanasoma Biblia wanajiona kwamba wameshaelewa kila kitu. Kuna mtu anaweza kutoa unabii wote wa maandiko matakatifu peke yake katika somo katika Biblia. Daima Biblia unapoisoma, yani ni mpya kila siku. Neno la Mungu ni jipya kila wakati. Mungu huongea nasi kwa kutumia watu mbalimbali. Wewe kuwa tayari kulipokea, kulisoma na usichoke kuomba mtu akusaidie kukufafanulia. Kama huelewi, basi ujitahidi kuomba pia kufafanuliwa. Na Kwa njia hiyo basi utakuza maisha yako na utaondoka na furaha kama huyu Toashi.